Bwana asifiwe. Ni asante kwa sababu ya Bwana. Basi tutasoma neno katika kitabu cha Romans 9 na nitasoma 19 mpaka hapo mwisho, na Mungu wetu atawabariki. Basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Nitarudia, basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? La sivyo, he binadamu, wewe unani umjibue Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Au mfinyanzi je, hana amri juu ya udongo? Kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima. Ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uweza wake kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu, tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyotengeneza tangu zamani vipate utukufu. Ndiyo sisi aliyotuita si watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Ni kama vile alivyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasio watu wangu, na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu. Tena itakuwa mahali pale walipoambiwa ninyi si watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakaookolewa. Kwa maana Bwana ataitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata. Tena kama Isaia alivyotangulia kunena kwa Bwana wa majeshi, kama Bwana wa majeshi asingetuachia uzao, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifananishwa na Gomora. Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hatatahayarika. Haleluya! Ni asante kwa sababu ya Bwana basi na kwa sababu ya neno lake hilo ambao tumeweza kusoma siku ya leo. Haleluya. Na hii swali ambayo tumesikia likianza na kuuliza mahali pale ni swali ambao watu wengi wamekuwa wakiuliza ama watu wengi huwa wanauliza. Haleluya. Tunasikia maandiko imesema, basi utaniambiaje Bwana angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? La sivyo, he binadamu, wewe unani umjibue Mungu? Je, kitu kilichoumbwa? Haleluya. Tunasikia ukisoma hapo juu kidogo, ambao hatujaweza kusoma, maandiko inazungumzia kuhusu vile Mungu anasema alimuinua mtu ambaye alikuwa anaitwa Farao wa Misri kwa kusudi ya kuweza kumwangamiza. Haleluya. Na hapo juu pia ikaanza kusema wakati Esau na Yakobo waliweza kusaliwa, hata kabla wale watoto hawajatenda dhambi, kukawa kuna mmoja amehesabika kuwa na haki na mmoja akaweza kukataliwa. Haleluya. Na kwa hivyo maandiko inajaribu kusema namna gani? Huyu mtumishi wa Mungu wakati alikuwa anaandika mambo haya, ama hapo juu pia akaweza kusema kama mambo yako namna hiyo, yule anayeitwa si yeye anayedetermine. Haleluya. Ama si makusudi yake ya yule anayeitwa, ila ni makusudi yake ya yule anayeita. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Haya maandiko tunasikia mahali pale tumeweza kusoma ikisema eti kuna watu wanafika mahali wanauliza, mbona basi kama mambo yako namna hiyo namna hiyo namna gani? Eti kuna watu Mungu ameinua kwa kusudi ya siku ya kuangamia. Haleluya! Na kuna watu ambao Mungu ameinua kwa kusudi la kuweza kuonyesha utukufu wake. Haleluya! Na basi mwandishi akaanza kusema, watu wanauliza, mbona basi mambo yakiwa namna hiyo, kwa nini watu wanalaumu ama kwa nini Mungu analaumu watu? Haleluya! Kama Vile watu wengi wanaojiuliza siku ya leo, basi kama Mungu hajamuokoa, kwa nini amlaumu akitenda dhambi? Haleluya! Hii ni maswali ambayo imekuwa na watu mara mingi, na maandiko mahali pale tumeweza kusoma, tumeweza kusikia mwandishi akiweza kujaribu kutaka kuonyesha jibu ya maswali yale. Haleluya! Na kwa hivyo tukasikia katika mstari uko hapo, mstari wa 22, maandiko inasema ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kwake kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uweza wake kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vyombo vya ghadhabu vilivyofanyika tayari kwa uharibifu. Haleluya! Eti mambo haya Mungu aliyafanya, ama Mungu anaacha, anakuita wewe na anaacha mtu mwingine. Haleluya! Na ni vizuri sana, nafurahianga Mungu. Ama neno kama hili la siku ya leo inajaribu kutuonyesha rehema za Bwana kwa watu wake ambao amewaita. Haleluya! Ni kwa sababu wewe wakati umeitwa, maandiko inatuambia ili Mungu aweze kufanya mambo yale, ama ili Mungu aweze kusema alimuinua mtu kama Farao ili kwa kusudi aweze kujionyesha vile alivyo na nguvu. Haleluya! Pia aliita wana wa Israeli ili akaweze kudhihirisha uweza wake na akaweze kuonyesha utukufu wake katika watu wake. Haleluya! Ni upendo ulio wa namna gani Bwana alikupenda nao wewe ambao umeitwa na ukaweza kuokolewa na Bwana. Haleluya! Ni kwa sababu wewe amekuita ili aweze kujidhihirisha na kuweza kuonyesha dunia utukufu ulio ndani yake, vile huwa anakuja na kutukuza watu wake. Haleluya! Sio ni kupendwa na Bwana, mpendwa mtu wa Mungu. Haleluya! Eti Mungu alikuchagua katikati ya watu wengi, na maandiko imetuambia vizuri sana katika hiyo mstari wa 22, eti alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu. Haleluya! Eti kuna vyombo vya ghadhabu ambavyo vimefanywa tayari kwa ajili ya uharibifu. Haleluya! Bwana akaona wewe si mmoja wa kufanyika tayari kwa ajili ya uharibifu. Haleluya! Na akaanza kukuita wewe, akakufanya chombo cha kuweza kupata heshima na kuweza kupata utukufu. Haleluya! Hiyo ndiyo upendo mkubwa wa Bwana amekupenda nao mpendo. Haleluya! Na maandiko inatuambia si kwa kusudi ya yeye aliyeitwa, ila ni kwa kusudi yake aitaye. Haleluya! Maandiko ikatuambia kwamba eti wewe unani unayemuuliza Bwana? Haleluya! Eti mambo haya yanachangana, ni kwa sababu mtu anajiuliza, basi kwa nini kama Mungu ndiye anayetupenda na kama Mungu hataki tutende dhambi? Haleluya! Hata wengine wanasema auwe shetani. Haleluya! Ili basi kukue hakuna dhambi. Haleluya! Naye maandiko inatuthibitishia siku ya leo eti alifanya mambo hayo ili wewe wakati utaitwa na Bwana uweze kuangalia na uweze kuona upendo mkuu ambao Bwana amekuita nao. Haleluya! Ili yule ambaye atakayekosa kuitwa uweze kuangalia uone vile Mungu amekupenda. Wewe uliyekuwa mlevi pale mwanzo, Bwana akakuita akakutoa katika ulevi.
Amen.
Haleluya! Wewe uliyekuwa msherati pale mwanzo, Bwana akakuita akakutoa katika usherati, akaanza kukufanya mrithi katika ufalme. Haleluya! Eti Bwana alifanya mambo hayo ili wakati unaangalia hivyo unaweza kuona utukufu wa Bwana ulivyo mwingi katika maisha yako.
Amen.
Haleluya! Hii ni upendo ulio namna gani wa Bwana mpendo kwako wewe ambao umeokolewa na Bwana. Kile kitu umepata ni kitu cha thamani sana. Haleluya! Ningetaka nikwambie mtu wa Mungu, haleluya, huo wokovu peke yake ambao Bwana amekupatia ni wa thamani sana kuliko vitu vyote vya ulimwengu huu. Haleluya! Ni kwa sababu hiyo kuokoa peke yake ni Mungu alikupenda wewe, akasema hata kuita ukuwe wa kuonesha ghadhabu yake, ila amekuita ili ukuwe wa kuonesha utukufu wake.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana na akubariki na akutende mema.
Amen.
Haleluya! Huo ni upendo usio wa kawaida, wapendwa watu wa Mungu. Hiyo ni neema isiyo ya kawaida Mungu amewapatia. Haleluya! Na ndio ujumbe wa leo ninauita rehema za Bwana.
Andika hiyo point.
Haleluya! Ni kwa sababu ni kwa rehema za Bwana ambapo tunaishi. Haleluya! Eti hatukuitwa kwa sababu tulikuwa wazuri. Ni Mungu tu alikuangalia akakuona kama Esau. Haleluya! Akakuona kama Yakobo. Haleluya! Eti kuna mtu kama Esau ukisoma hapo juu. Haleluya! Eti huyu mtu anaitwa Esau, hakuna dhambi yoyote alikuwa amefanya. Haleluya! Na Yakobo hakuna uzuri wowote aliyekuwa amefanya. Haleluya! Lakini maandiko ikasema namna gani? Hata naweza kupenda kusoma hiyo mstari wa 13 hapo.
Haleluya.
Amen.
Hati kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo mbali Esau nimemchukia. Haleluya. Na maandiko inasema hiyo mtu ambaye anaitwa Esau alichukiwa kabla hata hajazaliwa. Haleluya. Hii mtu ambaye anaitwa Yakobo eti alipendwa kabla hajazaliwa. Haleluya. Eti lisimame kusudi lake aitae kwamba ni yeye anachagua. Haleluya. Na kwa hivyo kuchaguliwa kuwa kama Esau, kuchaguliwa kuwa kama Yakobo, uweze kukua kwa kuonyesha upendo wa Bwana. Haleluya. Sio ni jambo la baraka sana Bwana amekutendea mtu wa Mungu. Haleluya. Sio ni upendo mkubwa ambao Bwana amekupenda nao. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 23 hapo ikatuambia tena, ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Haleluya. Ati akaitana ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema. Haleluya. Ati wewe umeitwa kama chombo cha rehema. Haleluya. Ati vile alivitengeneza kutoka zamani. Haleluya. Ati jambo hili Mungu hakukuita siku ya leo. Wokovu huu ambao umeokoka si siku ya leo amekuita Bwana. Haleluya. Ati hata kabla ya kutoka katika tumbo ya mama yako, Bwana alikuwa anakujua na akaanza kukuteua wewe uweze kukua chombo kimoja katika zile vyombo vya kuonesha rehema ya Bwana.
Amen.
Haleluya. Eti Mungu akataka watu katika ulimwengu waweze kujua yeye ni wa rehema, na kwa hivyo akasema leo kutazaliwa mtu ataitwa Mama Esther. Haleluya. Eti leo kutazaliwa mtu ataitwa Muthoni Akiutarima. Haleluya. Eti leo kutazaliwa mtu ataitwa Hadisi, ili Mungu aweze kudhihirisha na aweze kuonesha upendo wake na aweze kuonesha rehema zake katika ulimwengu. Hakiutamazai. Haleluya. Upendo wa namna hiyo ni upendo ulio mkubwa sana. Haleluya. Eti Mungu akakuona tu na haukuwa umetenda lolote njema, haukuwa umetenda lolote mbaya. Hakiutarima. Haleluya. Lakini Bwana akaangalia tu akaona kwa stahili kupanyike mtu siku ya leo, kwa stahili kuzalike mtu siku ya leo ambaye miaka 20 itakao kuja nitamtembelea kwa rehema zangu na nitampatia utukufu wangu hadi akitukuzwa katika mataifa, ili waweze kujua kuna Mungu aliye hai. Hakiuta Masai. Haleluya. Sio ni upendo mkubwa wa Bwana. Hakukuumba kwa njia hiyo, si ni mapenzi makubwa ya Bwana. Haleluya. Hakiutarima. Haleluya. Wengine wakiumbwa kwa ajili ya ghadhabu, ni kwa sababu mstari wa 22 imetuambia kuna wengine Mungu aliumba ili wakati anaachilia ghadhabu yake maishani mwao, kunaweza kujulikana kuna Mungu ambaye ulipisha kisasi, kunaweza kujulikana kuna Mungu ambaye huachilia ghadhabu.
Aye.
Haleluya. Eti kuna mtu ako mahali ambao Mungu amemuumba ili wakati ataenda aimbe kitu cha mtu aanze kupigwa risasi, eti watu waanze kujua kweli kuna Mungu alipisha risasi. Haleluya. Wewe Mungu akakutenga na hayo yote. Haleluya.
Amen.
Na si kwamba eti ni kwa vile ulikuwa mwema, si kwamba eti kuna wema wowote ulikuwa umetenda. Haleluya. Bwana akaona tu wewe akufanye wa kuweza kudhihirisha utukufu wake na watu waweze kumjua kupitia kwako.
Amen.
Haliandai Baba. Haleluya.
Amen.
Hii ni upendo ulio wa ajabu wapendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akasema hiyo mstari wa 24, eti ndio sisi aliotuita si watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Haleluya.
Amen.
Ati ndio sisi aliotuita. Haleluya. Eti hao walioitwa katika kuonesha rehema za Bwana na kuonesha utukufu wa Bwana, eti Bwana akaweza kuwatukuza. Maandiko inatuambia si wengine ni sisi. Haridai. Haleluya.
Amen.
Ni mimi na wewe tuliumbwa na Bwana ili aweze kudhihirisha utukufu wake katika maisha yetu. Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Upendo wa namna hiyo tutautoa pahali pengine wapi? Haleluya.
Amen.
Maupendo kama haya ndiyo tunaangalia katika Biblia. Unasema afadhali kukufia kwa Kristo. Haleluya.
Amen.
Hata kama kwa Kristo kunaweza kukaonekana kama kumewaka, afadhali kukufia hapo, ni kwa sababu maupendo kama hii hakuna pahali pengine unaweza ukapendwa nayo.
Hapo. Amen.
Haleluya. Si ni upendo ulio wa ajabu ambao Kristo anapenda watu wake nao.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ati kama vile alivyonena katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na mpenzi wangu yule asiyekuwa mpenzi wangu.
Haleluya. Eti kama kuangaliwa katika vizazi vyetu, sisi hatukuwa watu wa Mungu, sisi hatukujulikana mahali, hakuna mahali tungependeka. Mababu za mababu wana hapo nyuma. Haleluya. Kama babu yako angeulizwa kama hiki kizazi kutaweza kutokea mtu ataitwa muhubiri, hakuna vile ingeonekana. Haleluya. Kama nane yako angeulizwa katika hiki kizazi eti chako kunaweza kukapatikana mtu ataitwa ameokoka, eti jambo hili halingeonekana kama linawezekana. Haleluya. Ni kwa sababu maandiko imetuambia eti nitawaita watu wangu wasiokuwa watu wangu. Haleluya. Eti Mungu ile kizazi alijitanisha nacho pale mwanzo kilikuwa ni cha kizazi cha Israeli peke yake. Haleluya. Na sasa maandiko ikatuambia eti neema hii imekirimiwa hata watu wa mataifa wakaanza kupata utukufu huo utokao kwa Bwana. Haleluya. Na kwa hivyo akasema watu ambao hawakuitwa watu wangu. Haleluya. Mkikuyu ambaye angeitwa mtu wa Mungu, Mkamba ambaye angeitwa mtu wa Mungu, Mjaluo ambaye angeitwa mtu wa Mungu, Mtaita ambaye angeitwa mtu wa Mungu, Mkenya ambaye angeitwa mtu wa Mungu, Mtanzania ambaye angeitwa mtu wa Mungu. Eti Bwana akachagua katika hizo vizazi na akaanza kupata watu wataitwa watu wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Hakutari Masai. Haleluya. Upendo wa namna hiyo si wa kawaida. Haleluya. Rehema za Bwana zikakufikia wewe. Eti wakati Mungu alianza kuangalia, akatoa macho yake katika Israeli sasa. Akasema sasa ataanza kutafuta watu watakaoitanishwa naye katika mataifa. Akaangalia Kenya, akakupata ukiwa mmoja.
Hallelujah.
Haleluya. Sio ni upendo mkubwa. Haleluya. Hata katika hii koti peke yake iko na watu wengi. Haleluya. Lakini Bwana wewe peke yako akakuangalia, akakuchagua, akachagua watu wawili watatu katika hiyo koti, akasema hao wataitanishwa na mimi. Haleluya. Sio ni upendo wa Bwana. Hata kuangaliwa katika familia yenu peke yake, hata kama mmezaliwa mkiwa watu watano, na aweze kukuchagua peke yake katika hiyo familia, sio ni upendo ulio mkubwa. Haleluya. Ni kupendwa na Bwana wapendwa. Hapa si kwa juhudi za mtu, hapa si kwa matendo ambayo tuliotenda yaliyo mema zaidi. Haleluya. Eti ni upendo wa Bwana ukatufikia, tukaweza kupata hiyo neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena itakuwa mahali pale walipoambiwa nini si watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hati mahali watu walikuangalia wakasema huyu si mtu wa Mungu. Haleluya. Mahali watu walikuangalia wakakupatia jina ya kuitwa mlevi. Mahali watu walikuangalia wakakupatia jina ya kuitwa msherati. Mahali watu walikuangalia wakakupatia jina la kuitwa mwizi. Eti mahali hapo hapo watu watakuangalia na kukuita mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Sukari mazai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio ni neema ya Bwana na upendo.
Amen.
Haleluya. Eti utaitwa mtoto wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haliandai masalima.
Amen.
Haleluya. Mahali kama hapa singependeka miaka iliyopita. Haleluya. Lakini Bwana akaniangalia, akaniita mtoto wa Mungu aliye hai. Haliandai masa. Eti Mungu akikuita mtoto wa Mungu aliye hai, hata kama ni nani atakataa, bado utabakia kuitwa mtoto wa Mungu. Alimazai kwa Baba. Haleluya. Upendo wa Bwana wakati unashukia watu wake. Hii kanikumbusha ushuhuda nilipewa hii wiki. Haleluya. Ushuhuda ambao ulinitia moyo sana. Haleluya. Eti ni mtu alikuwa anazungumza na rafiki yangu, akamwambia huyo mtu nilikuwa napita hapo zamani, na si ndio huyu mtu anashonanga viatu hapa. Hata vile huyu mtu anashonanga viatu hapa na vile amechafuka. Hata sasa huyu ni mtu wa sampuli gani? Haleluya. Akakuja siku ingine akakuta nimefungua kanisa. Haleluya. Kanisa ilikuwa ni ya mshirika mmoja wawili. Haleluya. Akasema huyu mtu sasa ni kama amechanganyikiwa. Haleluya. Bwana amenifurahisha hii wiki. Haleluya. Eti huyo mtu alikuwa anashuhudia rafiki yangu, akamwambia sasa amepitia hapa siku ingine, akashuhudiwa na Mungu mwenyewe kwamba huyo ni mtumishi wangu anakuanga hapo. Haleluya. Nikashukuru Bwana. Haleluya. Eti mahali haukeonekana unapendeka, eti mahali haukuitwa mtu wa Mungu, eti mahali hapo watapitia na watasema wewe ni Mtumishi wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya. Hao ambao wamekudharau, hao ambao wameona kana kwamba hakuna kitu cha maana kwako, nataka nikwambie mpendwa, mtu wa Mungu, kuna wakati watapitia kwako waanze kutafuta ushauri wa Bwana.
Amen. Amen. Unacho, eh. Amen.
Kuna wakati watatembea kwako waseme kweli huyu mama ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Kuna wakati watatembea kwako ati waseme huyu mzee kile tunamuona ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi na mateso ya sasa, wakati unafika wa Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Eti tena itakuwa mahali pale waliosema ninyi si watu wangu, eti hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti Mungu anajua kuna watu hata labda kwa siku ya leo wanapitia kwako, wanaangalia maisha unaoishi, wanaangalia vile ulivyo, wanasema huyu si mtu wa Mungu. Haleluya. Kuna wakati wa Bwana unafika, waseme eti wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya. Na mambo haya yanahitaji imani, wapendwa.
Amen.
Haleluya. Mstari nitaruka hapo, mstari wa 30 nimalizie hapo. Haleluya. Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Haleluya. Ati tuseme nini basi? Ati watu wa mataifa wasiofuata haki waliweza kupata haki, na ni haki ile itokanao na imani. Haleluya. Ati kuna haki ambayo inapeanwa kupitia kwa imani peke yake. Haleluya. Na ndio sababu nikakwambia mambo haya yanahitaji mtu ako na imani. Ni kwa sababu hiyo imani peke yake itafanya utaweza kuhesabiwa haki. Haleluya.
Amen.
Ati na ikatuambia bali wa Israeli wakifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kwa matendo, kana kwamba kwa njia ya matendo wakijikwaa juu ya jiwe lile likwazalo. Haleluya.
Amen.
Ati watu wa mataifa wasiojua kutenda haki, wakati wanaenda katika nyumba ya Mungu na wanaamini, unakuta wanahesabiwa haki.
Amen.
Haleluya. Wakati nilikuwa nasoma neno hiyo, niliangalia hiyo mambo nikaona ni ya ukweli kabisa. Haleluya. Nimeshaona watu ambao hawajaokoka, mtu hajui Mungu kabisa, lakini wakati anaingia katika nyumba ya Bwana, kile unamwambia atende ama afuate ili apate ukombozi wake ama msaada wake, unakuta anaifuata kwa roho moja na anaweka imani yote mahali pale. Haleluya. Na huyo mtu unakuta kwa ajili ya hiyo imani peke yake, si kwa matendo anayotenda, kwa sababu kanisa haendi, fungu la kumi hatoi, sadaka hatoi, hakuna chochote anafanya. Haleluya. Lakini kwa hiyo kuamini kwake peke yake kunafanya anapatiwa haki na Bwana. Haleluya. Hati maandiko ikatuambia, lakini kuna wana wengine wa nuru ambao wanakuwa wanafanya matendo, wanakosa kuamini Mungu, lakini wanakuwa na matendo. Haleluya. Na basi unakuta wanakosa kupata haki ni kwa sababu wako na matendo lakini hawana imani. Haleluya. Na nikaangalia nikaona kuna kuanga hivyo hata kwa kanisa. Unakuta wakati mwingine wale watu wameamini Mungu kwa sababu ya kuona ama kukosa kufuatilia, wameamini Mungu, ndio wanaenda kanisani, ndio wanatoa fungu, wanatoa sadaka, lakini wanafanya mambo hayo yote ni kwa sababu aidha mhubiri anasema ifanye. Haleluya. Wanaenda kanisani ati ni kwa sababu mhubiri tu, nikikosa kuenda sijui ataniona namna gani, sijui nikikosa kwenda leo fulani ataniona namna gani, sijui nikikosa kutoa hizi pesa ama sadaka zangu huyu fulani wataniona namna gani. Haleluya. Unakuta yule mtu matendo anatenda yanayostahili atendewe yake, lakini imani katika hiyo matendo hakuna. Haleluya. Bwana na akatusaidia wapendwa watu wa Mungu. Wacha matendo yetu yaandamane na imani. Kama watu wa mataifa wasiojua kutenda haki, wakati wanakuwa na imani na Bwana huwa anawatendea. Ninaamini wana wa haki wakitenda matendo na wafuatishe imani, wataweza kutendewa zaidi. Haleluya. Bwana na akatusaidia wapendwa, tukaanza kusimamia haki ya Mungu. Ni kwa sababu nilikuitwa, tuliitwa kwa njia ya neema za Bwana. Rehema ya Mungu ikatufikia na akaanza kutuita watoto wa nuru. Wacha tukatende matendo ya kumfurahisha Bwana na tukakuwe watu wenye imani katika Kristo Yesu, ili tukaanze kuona baraka za Bwana. Haleluya. Bwana awabariki na kuwatenda mema.